Na mtazamaji, je, unafahamu ni vipi utakavyoweza kujisaidia iwapo wewe kama mwanandoa ama ulioko kwenye mahusiano utahisi kwamba unadhulumiwa na mpenzio? Mtazamaji, tukiwa tuko katika zile siku 16 za ukereketwa dhidi ya dhuluma za kijinsia, basi leo tumezungumza naye mshauri kutoka Gender Violence Recovery Center. Hicho ni kituo ambacho kinawasaidia wale waliopatwa na masaibu kama hayo, ambaye ni Rebecca Gitau, na anatuelezea ni hatua zipi. Tumsikize.
Manga, wakati umeona dalili ya kwanza, ongea, usinyamaze. Mnaweza ongea nyinyi wawili, msuluhishe. Saa zingine inakuwa shida, lakini sasa anza kujua hapa kuna danger. Tafuta wataalamu wako na kama hutapata wataalamu, tafuta na tunasemanga tafuta mtu ambaye unayemwamini, sababu kunyamaza ndizo hizo zinakufanya ujustify hizo signs na uone kama hii ni kitu ya kawaida. Hiyo ya kwanza ndio ilikuwa dalili ya kufanya ufanye kitu. Kwa hivyo usihesabu ati nigoje lini, nigoje kesho, pengine hii alikuwa amekasirika. Kwanza lazima tuambie watu wetu na tujiambie sisi wote, dhuluma si suluhisho ya relationship yenu. Kwa hivyo hata hiyo mara moja hakutakiwa kukudhulumu. Sana sana kama vile nimesema katika hiyo mfiringo ndio tulitoa hizo sababu ya kuongea na wao, na wao wanasema niliona mara ya kwanza, lakini nikajiuliza nitaenda wapi, watu watasema nini? Kwanza hiyo watu watasema nini, na tuache kufikiria maneno ya watu vile watasema. Kitu ya pili, watu huogopa nikienda nitapoteza watoto, nikitoka sitapata fedha sababu nilikuwa niko hapa sababu ya fedha. Unaona, watu wako na excuse za tofauti, lakini hizo excuse zimewafanya tuwazike. Excuse zimewafanya wakuja hospitali wakiwa wamekatakatwa. Suluhu liko, na ndio tunasema kwanza twende kwa community tuwaambie, heri nikuje nikiwa uhai kuliko niwe nimeoleka ama nimeoa na nikuje kama nimekufa. Na ujue hapa ninaongea vifo mara mbili, unaweza kufa physically ama akili ulikufa kitambo sababu ya ile dhuluma umevumilia. Wenye sheria na wao tuharakishe hizi sheria, sababu kunazo sheria mzuri sana lakini hazijapita. Sasa sisi kama washauri ama ambao watu ambao udili na hizi vita, hatukuambiangi toka. Si kazi yetu kukwambia, kazi yetu ni kukuempower ndio uone hii ndoa inanipeleka kifoni ama. Kwa hivyo wacha tusivumilie dhuluma, tuongee tu, na kama haifanyi si vibaya kutoka kidogo, mpeane nafasi, tupeane nafasi tufikirie. Tukifikiria tunaweza kuja pamoja.